Mimi nacho siko mbali na mashehe. Unajua mimi siko mbali na mashehe. Inawezekana kuita Ramadhani Cup unakosea, kuita sijui nini, au wasiite Ramadhani Cup ila wabadilishe mchezo mwingine. Unajua mchezo ni sehemu ya kurefresh.
Sahihi.
Inapokuwa sasa ndo tunarudi pale pale, mahaba yakizidi sana ndo tunaingia kwenye kufuru. Unajua mimi nimemsikiza Sheikh Walidi. Sheikh Walidi alisema hivi, mnakosea kwa sababu timu yako itakapofungwa wewe ukija kwenye ile swala ya usiku ile hautakuwa sawa, kwa sababu kule mechi si unamaliza saa sita.
Ya usiku tara wewe.
Saa sita hapo utaenda utakula daku au utaenda utasema unaenda msikitini, utaenda tarawih ta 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 ta, ukija kula daku wewe bado utakuwa na majonzi na timu yako. Kwa pale funga yako inakuwa hata nia inakuwa iko sawa.
Sasa mimi unajua jambo hilo sana, hata mimi nalisikiliza, lakini mimi nikwambie jambo moja. Maneno wanayoyasema mashehe, maneno ya Mungu wanaotuambia mapadri, askofu na wachungaji wote, inafika kipindi nayo vile vile inatupasa na sisi hatuingie katika ubongo wetu, tuweke katika fikra eh?
Mambo wachungaji kama sio ulikuwa kama padri, mashehe, wachungaji kama wasikae.
Hao nao pia, hao nao pia.
Wachungaji wasikae.
Kwa nini?
Wachungaji wasikae.
Kwa nini?
Ama wachungaji hapana. Mimi kila nikimwangalia yule nani yule kiboka wa chawi. Mimi siwaamini wachungaji.
Si ndio maana nikasema tutumie akili zetu, au hujanielewa?
Kama mwisho.
Yaani wale tunaposikiliza maneno yao mpaka mwisho wao, sasa na sisi tutumie maarifa yetu tuliopewa na Mungu ili tupate maana halisi, kwa sababu wengine hao si wote sasa wanakuwa wanasoma haidha hadisi kidogo au histori kidogo ama andiko kidogo, na wao wanachanganya kwa tafsiri zao.
Akili zetu. Ndio. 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 Wanaweka utashi wao.
Sasa mwingine ile kuchanganya tafsiri yake afu akae na yeye, sasa haiwezekani kwa sababu jamii inamfuatilia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akiliweka katika jamii, wewe jamii unavyoona.
Ndio.
Kwa mfano mimi zamani pia mimi hapa mimi dini yangu Muislamu, nilikuwa nikiamini hivyo hivyo mpira dhambi, yani tunacheza na mazingira tuliokulia sisi, mazingira ya madrasa ile asana ikilia tunatupa mpira muda wote, umeona? Hata kama wewe ndio kipa unauacha hapo hapo unakimbilia msikitini.
Ndio. Madrasa, msikitini.
Kwa hiyo vile vile nikawa nikasema sawa, haya ni madili ya kusali na kusoma ni sahihi, lakini pia akili yangu kubwa nikawa nakuwa mpira haramu. Sasa hivi ninavyokuwa, kwa sababu sisi Waislamu ibada yetu kubwa kwa kila mwenye uwezo ambayo bado tunayo imani kwamba huko unaenda kusamewa dhambi ni kwenda Maka.
Ndio.
Maka ni Saudi Arabia.
Ndio, hiyo nasikia maskini wote motoni.
Sasa hiyo Saudi Arabia sasa hivi ndio nchi inayopambana kukuza soka kuliko eneo lolote.
Hapo mimi ndo anakonchanganya.
Sasa ndio huko huko
Sio kwa Ronaldo. Wanamlipa hela nyingi kuliko mchezaji yoyote na wanamtaka Messi avunje rekodi ya dunia.
kuliko mchezaji yoyote huko Saudi Arabia. Sasa mimi nasema hawa Saudi Arabia, je, yapo maandiko hawajui wanachokifanya?
Hawajui wanachokifanya.
Au sasa au yale maandiko kwamba kule Saudi Arabia tunapokwenda Maka
Achana na hizo mada. Achana na hizo mada. Kuna muda unasema unageuka toroli mule au nyororo hilo.
Kwa hiyo unaona kama vile ni sasa mimi hapa bwana nimekuja hapa asubuhi bwana pale town pale. Wapo. Jana Kalin Carton jana imeshuka pale. Babu pale dukani zimekuja laba hatari. Zimekuja laba hatari maana zimekuja town ya sasa ndio mambo yangu mimi.
Sasa hivi una duka? Ndio sasa hivi una duka? Wangu umesema dukani kwako pale.
We mwanangu, kuna kitu lazima nikwambie ukweli. Ninaposema dukani kwangu sio kwamba duka langu. Yaani duka ambalo mimi pale nafika ndo kama ofisini kwangu yani. Kwa hiyo Wanyamwezi wale.
Armando bwana. Armando bwana, badilisha mitikasi bwana, ushakuwa mtu mzima bwana. Wewe hufai kuwa winga bwana.
Sasa
Badilisha mitikasi bwana, sasa nini bwana, badilisha mitikasi. Wewe Armando sasa hivi ukimiliki meza yako ya matikiti pale kwa Lulenge pale, mbona unapiga hela bwana?
Tikiti shingapi? Tikiti shingapi?
Tikiti 6,000 lingine 4,000.
Wewe unanunua shingapi?
Nini?
Yaani mimi ili niwe na matikiti natakiwa niyanunue kwa shingapi?
Sasa sinategemea ukiwa na mtaji mkubwa watu wanauza matunda uwaoni pale stendi.
Asa pale umeona kwa mfano kama wewe hapo pale kuna laba hizi nimekuwekea mimi. Ukiziona, si unaniambia niache. Ukiziona wewe utoki.
Bwana bwana, kazi na umri bwana.
Kaka, hiyo Nike, ile sketch hiyo Nike.
Bwana ufai bwana Armando, mimi nakwambia ukweli bwana, wewe ufai kuwa winga bwana, wewe mtu mzima bwana, hata watoto wako wakikuona unapiga piga kelele na wateja vile inawezekana vipi? Wewe unatakiwa ukae sehemu bwana, hapa 300, hapa 500, hapa 400, shughuli imeisha. Lakini utaanza leo laki na 20. Haya basi hiyo 110,000. Sikiliza, fanya 105,000. Oa top top nigee laki. Ah, mambo gani ushakuwa mtu mzima?
Kwanza watoto wenyewe unavyoona mimi ndio inabidi waniheshimu, wanaona kweli dinge downtown maker.
Ah. Hamna downtown bwana, kazi na umri. Yaani kuna muda lazima tukubaliane kwamba umri umeenda. Yaani kuna vitu sasa hivi wewe hutakiwi kuvifanya. Yaani sasa wewe hapo Armando tu utoke hapo una kipenzi chako na vesti unaenda wavuvi. Kweli bwana? Yaani hata kama ndio yeye kwamba mtu akuruka ndio ushakaa Brazil, si umekaa wapi South Africa, lakini hizo pigo hapana kwa familia uliokuwa nayo bwana. Afu wewe sio makuzi yako hivyo. Kwa sasa hiyo kasi yako badilisha, au unataka kufanya na Cox dawa yao.
Ah, sasa.
Cox mwenyewe anazeeka yule pale, sasa hivi anaacha. Sasa hivi anaacha Cox. Wewe vipi bwana?
Sasa sikiliza. Hivi mimi mule napata, lakini
Kazi na umri, mimi nakwambia ukweli. Armando, nisikilize, hata kama unapata, ndio maana nakwambia tafuta biashara. Wewe haya sasa hivi hapo ukiwa na kachori, sambusa, unauza pweza, meza yako fulani hivi, au kosi.
umeona ile day back ilopita ile, umeelewa?
Eh.
Ile pale pale dukani pale umekuja mtumba tu ile bwana, hebu fungua angalia Armando. Nafungua laba ya kwanza, ya pili, ya tatu nakuta $1,000. $1,000 naikuta kwa unaambia mimi nikauze kachori. Unaona kosea heshima wewe.
Haya.
$1,000 unajua shilingi ngapi $1,000?
Haya, haya.
Naikuta kwenye laba imekaa. Mnyamwezi alikuwa katoka zake sijui jimu wapi kaenda kule nikaitia hela. Wale wazoa takataka wakaja, akaona isiwe tabu, kafunga funga kaleta. Nimeenda tu kule, bwana wewe Armando, hebu cheki cheki mzigo. Nafungua mzigo. Naikuta $1,000. Ah, nanga. Nanga.
Haya, haya.
Kwani hutaki kuniunga mkono?
Ah, mimi siwezi bwana. Kazi na umri. Wewe na umri wako ukawe winga bwana.
Ah, yani huwezi kununua laba au hutaki, unaona hiyo laba nikikuwekea.
Bwana, mimi ninachokwambia wewe Armando, badilisha mitikasi. Watu kama wanaogopa kukwambia, mimi nakuchana. Wewe mtu mzima huwezi kuwa winga bwana, badilisha mitikasi. Kuna mishe nyingi za kufanya kwa umri wako bwana. Mbona unafanya?
Asa angalia.
Yaani unajua hiyo kazi unaofanya wewe, sometimes hata wateja inawezekana hawaji pale kutoka na mtu kama wewe. Mtu anaogopa kabisa kubishana bei na wewe, mtu anamuona kama baba yake. Vipi bwana?
Ah.
Ndio maana pale dukani hata mademo hawaji. Hiyo mimi si ndo nakuchana. Mtu anaona hapa anabishana na mzee hapa.
Asa pale mbona si hatubishani tena wanangu wenyewe. Wengine mimi wananigongea simu, oya kamkubwa, balia namba 43.
Uongo, uongo, uongo. Uongo.
Oya namba 41, namba 40, namba 38.
Ah. Uongo bwana, wewe mtu mzima bwana. Biashara za uwinga zinaendana na watoto. Na biashara za uwinga mwisho wake mpaka miaka 35, huo ndo mwisho. Ama utafuta mitikasi mingine, wewe unataka wewe winga rafiki yangu nakimbizia 56 bwana, Armando vipi bwana? Ah. Wewe rafiki yangu unataka uzeeke kwenye winga. Hiyo wewe biashara, ungetaka biashara kama hizo ungekuwa shefu. Shefu hata ukiwa hivi. Golikipa hata ukiwa hivi unazeeka na ujuzi wako. Sasa wewe rafiki yangu sasa hivi tena uanze kujifanya wewe ni winga, bwana tafuta mitikasi bwana.
Wewe hizi laba unazitaka uzitaki?
Ah, mimi nitakuja kuchukua lakini sio hivyo unavyofanya wewe bwana.
Ah, sasa basi kwanza natakiwa sio useme utakuja kuchukua. Laba nimekwambia nimezibimpa hapo, zipo nyumbani. Yaani wewe si 43 mimi sinajua nilikuuzia kiatu. Laba kali kweli kweli. Yaani kwanza ukitembea kila mtu anakuangalia wewe. Yaani mfano hasa mimi nikwambie, wewe vaa hiyo laba hiyo sketch anakuambia nenda kwa mwanao Madiali. Nenda nayo kwa Madiali. Alafu usifanye lolote, vaa pensi yako kali. Vaa pensi yako kali ya Fiesta. Alafu piga hiyo laba. Alafu hapa ndani hapa tia socks yako iwe nyeupe hapa juu ina mstari mweusi hivi. Sijui unanielewa, piga hiyo. Alafu tafuta vinani viglass kweka zile ziweke namna ikata. Ah, we.
Unaona sasa mimi nakwambia kazi na umri.
We, we.
Yaani hivyo vitu vyote, umeona sasa hapo?
Eh, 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 eh.
Hivyo vitu tunavyozungumzia, ukimtafuta Martin Kadinda, Mustafa Sanali unapiga hela, kumbe designer unaweza. Kwa nini usitafute mishe mitikasi inayoeleweka, mishe fulani hivi yenye hela nyingi?
Ah, sasa kila kiumbe.
Kumbe unaweza kuwa designer. Sasa mtafute Martin Kadinda, kaa naye zungumza, mtafute Mustafa Sanali, kaa naye zungumza, nani Amina Mwanamboka, mnakaa mnazungumza, mnapiga hela, unaweza kuwa design watu.
Ah, kila
Lakini sio tunakaa we winga winga vipi bwana?
kiumbe na mwendo wake.
Hakuna bwana, we mtu mzima bwana, mitikasi ibadilishwe hiyo.
Wewe sasa nisikilize. Mimi hao kama kubadilisha mitikasi baadaye, wewe ile midude mimi kila ngoma moja nipe 40 na kile kiatu kimoja. Yaani hicho kiatu kimoja. Mimi ninavyokuambia na manangu.
Weka vilete ni vione.
Mimi naenda kukuchukulia labda ngapi? Wewe mimi nipe 40 40.
Ila tafuta mitikasi mingine, wewe ushakuwa mtu mzima Armando.
Wewe kwanza nunua hivi viatu nipe hiyo hela afu hiyo mitikasi Mungu ndo anajua. Wewe usitaki kujua mambo ya dunia.
Mtu mzima na umri na kwa winga rafiki yako.